Thank you, Brother Joshua.
Asante ndugu Joshua.
Amen. I was just going to say to Brother Israel this morning, you may be seated.
Mnaweza kuketi. Nilikuwa nataka tu nizungumze kuhusu ndugu Israel asubuhi ya leo.
Yes, I was just going to encourage you to have confidence in our brother's ministry.
Ndio. Nilikuwa nataka tu niwatie moyo muwe na imani katika huduma ya ndugu yetu.
I've known Brother Israel for some time.
Nimemfahamu ndugu Israel kwa muda wa kutosha,
I found him to be a real true servant of the Lord.
nami nimeona ni mtumishi wa kweli wa Bwana.
Did you enjoy the message this morning?
Je, mlifurahia ujumbe asubuhi ya leo?
Amen. Would you like to have him come back sometime?
Je, mngependa arudi tena wakati mwingine?
It has certainly taken a lot of pressure off of me, him being here to minister.
Hakika ananisaidia kuondoa shinikizo napokuwa hapa ni kuhudumu pamoja naye.
And I'm certainly thankful for his, to be associated with a man of this caliber.
Ninashukuru sana na kufurahi kuhusiana na mtu wa tabia kama hii,
And to be associated with all of these ministers.
na pamoja na hao wahuduma wote, wahudumu walioko hapa.
How many ministers do we have present this evening?
Wahuduma wangapi tulionao jioni ya leo?
Okay, some way back again. Wonderful.
Wao vizuri, wengine wako hata nyuma kabisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray for me.
Naomba mniombee
Just in your heart.
kwa moyoni tu, uniombee.
Say, Lord,
Sema tu, Bwana,
speak through that donkey. Come on.
nena kupitia yule punda.
My brother is supposed to say what I say.
Ndugu yangu analazimika kusema chochote ninachosema.
Pray. Say, Lord, speak through that donkey.
Niombee. Sema, Bwana, zungumza kupitia yule punda.
Thank you. Asante sana.
Asante. Karibu.
That's all I am.
Hivyo ndivyo nilivyo,
Just a carrier of the word.
ni kulisogeza neno mbele.
Amen.
Amen.
You know that donkey that carried Jesus
Unamjua yule punda aliyekuwa amembeba Yesu?
had the disciples' dress wear on it.
Walikuwa wanafunzi wameenda kumchukua, bado lakini alibaki kuwa punda.
But he was still just a donkey. Jesus is the one.
Yesu ndiye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And so we're going to try to encourage Brother Israel to come back again.
Hivyo basi najitahidi kumtia moyo ndugu Israeli aweze kurudi tena,
And we're going to try to encourage him
na tutajitahidi kumtia moyo pamoja na kusanyiko lake
with his congregation to share his ministry.
waweze pia kushirikiana huduma yake.
And when you're living for others, you're looking right in the front door of heaven. As you live for others,
Amen, amen, amen. Unapoishi kwa wengine
you're looking in right in the front door of heaven.
unakuwa unalitazama lango la mbinguni lililo wazi.
I like what I read when Brother Joshua gave me his contact.
Nilipenda kile nilichosoma wakati ndugu Joshua aliponipa mawasiliano yake.
A happy family
Familia yenye furaha
is but a preview of heaven.
sio chochote, lakini ni mbingu ya kimbele.
A happy family is like heaven on earth.
Familia yenye furaha ni kama mbingu iliyoko duniani.
And Brother Israel and I have found new members of our family.
Ndugu Israel na mimi tumepata washirika wapya wa familia yetu.
We are your brother by a different mother.
Sisi ni ndugu yenu, ni kaka zenu kutokea kwa mama mwingine,
Same father.
lakini baba yetu ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
The universal bride of Christ.
Bibi harusi wa Kristo ulimwengu mzima, hiyo ndiyo familia ya Bwana.
That's the family of God. Brother Branham said, if you want to do something for me,
Ndugu Branham anasema, kama unataka kunifanyia kitu chochote mimi,
would you like to do something for Brother Branham?
je, unatamani umfanyie ndugu Branham jambo lolote?
Would you like to have the opportunity to do anything
Je, unatamani upate fursa ya kufanya jambo lolote kwa ndugu Branham?
for Brother Branham?
Kwa ndugu Branham?
Oh, yeah, okay.
Sawa, sawa.
I'm going to show you how to do it.
Nitakuonyesha namna ya kufanya.
I've got the answer.
Hapa ninalo jibu.
Amen.
Amen.
We have the answer.
Tunalo jibu.
You have the answer.
Wewe jibu unalo.
He said, if you want to do something for me,
Anasema ukitaka kunifanyia mimi jambo lolote, ifanyieni familia yangu.
do it for my family. That's the 11th commandment.
Na hiyo ndio amri ya 11.
How many commandments did Moses give?
Mtume alitupa amri ngapi?
10.
10.
Let's read it in our Bibles.
Hebu tusome Biblia zetu.
St. John 1:17.
Yohana 1:17.
And then we're going to read from Zechariah chapter
Alafu tutaenda kusoma Zakaria.
4. Yeah, chapter 4. But first of all, let's read from St. John chapter 1
Lakini kwanza tuanze na Yohana sura ya kwanza mstari wa 17.
and verse 17. Would you like to stand for the reading of the word?
Je, mngependa kusimama mnaposoma neno?
For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ.
Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
So we understand by this scripture
Kwa hiyo tunaelewa kwa hili andiko
that the law was given.
namna gani sheria ilikuja,
It was a table of commandments,
na ilikuwa ni amri,
the written word,
neno lililoandikwa,
the letter of the word.
na ni andiko la neno.
But grace and truth was the person of Jesus Christ.
Lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
The law was given,
Sheria ilikuja,
but grace and truth came.
ilitangazwa Torati, lakini ikaletwa neema na kweli.
The law was given by Moses,
Sheria ililetwa na Musa,
but grace and truth came in the person of Jesus Christ.
lakini neema na kweli vikaja kwa Yesu Kristo.
Zechariah chapter 4,
Zakaria sura ya
verse 6.
4:6.
And he answered and spake unto me, saying, This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might nor by power, but by my spirit, saith the Lord of hosts.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Who art thou, O great mountain, before Zerubbabel? Thou shalt become a plain, and he shall bring forth the headstone thereof with shoutings, crying, Grace, grace unto it.
Nani wewe mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuweka juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ili kalie.
Moreover, the word of the Lord came unto me, saying,
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
The hand of Zerubbabel hath laid the foundation of this house, and his hands also shall finish it. And thou shalt know that the Lord of hosts hath sent me unto you.
mikono yake Zerubabeli imeiweka msingi ya nyumba hii, na mkono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
For who hath despised the day of small things? For they shall rejoice and shall see the plummet in the hand of Zerubbabel with those seven. They are the eyes of the Lord which run to and fro throughout the whole earth.
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana ya Piga mbio huko na huko duniani mote.
Let's pray.
Na tuombe.
Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
give us your divine interpretation tonight of these words which we have read.
utupe fasiri ya kiungu usiku wa leo wa haya maneno tuliyoyasoma.
Let us say that which has already been spoken.
Tunene tu kile ambacho kimekwisha zungumzwa.
In the name of the Lord Jesus we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
God bless you. You may be seated.
Mungu awabariki, mnaweza kuketi.
Now, Jesus was asked,
Sasa Yesu aliulizwa,
Master, which is the great commandment?
Bwana, amri iliyo kuu ni ipi?
He answered and said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind, with all thy strength.
Akajibu akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote na kwa moyo wako wote.
And thou shalt love thy, he said the second commandment is like unto it.
Akasema amri ya pili inayofanana na hiyo,
Thou shalt love thy neighbor as thyself.
mpende jirani yako kiasi ambacho unajipenda wewe mwenyewe.
And then they asked, who is my neighbor?
Wakamuuliza, jirani yangu ni nani?
And he gave the parable of the Good Samaritan.
Akatoa mfano wa huyu Msamaria.
And he went on to say that upon these two laws,
Akaendelea kusema juu ya hizi amri mbili,
the first and the second,
ya kwanza na ya pili,
hangs all of the law and the prophets.
inashikilia amri zote za manabii.
So even the prophet of Malachi 4
Hata Malaki 4
hangs on these two
anashikiliwa juu ya hizi
first and great commandments.
amri ya kwanza na ya pili,
And they both are commandments of love,
na zote ni amri za upendo, kwa sababu Mungu ndiye pendo.
because God is love. And how many commandments did Jesus give?
Sasa Bwana Yesu alitoa amri ngapi?
Does anybody remember how many commandments Jesus gave?
Kuna yeyote anayekumbuka Bwana Yesu alitupa amri ngapi?
In St. John 13:34,
Mtakatifu Yohana 13:34
he said, a new commandment I give unto you.
anasema amri mpya nawapa.
Now, I'd like for us to notice, and I think we mentioned this to the ministers,
Sasa ningependa kwanza tujue hizi, alafu naamini baadaye tutazitaja.
that when the Ten Commandments was given,
Wakati amri 10 zilipotolewa,
the same day it was given,
siku ile ile zilizotolewa,
Moses himself broke the law.
Musa mwenyewe alivunja amri.
Oh yes, read your Bible.
Ndiyo, someni Biblia zenu.
God had wrote it with his own finger
Mungu aliandika kwa kidole chake mwenyewe,
on the front of the tablets and on the back of the tablet.
aliandika mbele na nyuma ya zile mbao.
And when Moses came down off of the mountain,
Lakini Musa alipokuja kutoka mlimani,
as our brother referred to this morning,
kama ndugu yetu alivyotupitisha hapo asubuhi ya leo,
only away for about 30 days,
na alikuwa tu haonekani siku kama 30 hivi,
and they had already backslid
tayari wote walikuwa wamesharudi nyuma,
and had made a golden calf.
hata wakatengeneza ndama ya sanamu ya ndama.
And when Moses saw what they were doing,
Na Musa alipoona kile alichokuwa wanafanya
and that the people were naked,
na watu walikuwa wako uchi,
he threw those sacred commandments
akazirusha zile amri takatifu, akazivunja zile mbao chini, amini juu ya mlima.
and he broke them under the mountain. And then he took that golden calf
Alafu akamchukua yule ndama wa dhahabu
that Aaron had helped them to mold.
ambaye Haruni aliwasaidia kumuunda.
Oh yes, the Levites had helped to mold that golden calf.
Ndiyo, Walawi walisaidia kutengeneza sanamu ya ndama.
But Moses took it and broke it to pieces
Lakini kwa Musa alimchukua yule ndama akamsaga,
and scattered it upon the water
majivu yake akayamwaga juu ya maji,
and made the children of Israel to drink the water.
akawalazimisha watoto wa Israeli wanywe yale maji.
The same day, 30,000 souls died
Siku ile ile nafsi 30,000 ziliangamia kutoka kwenye lile pigo.
from the plague. And God would have consumed the whole congregation
Na Mungu angeweza kufuta kusanyiko lote
had it not been for grace.
kama isingekuwa na kitu kinaitwa neema.
Moses interceded
Musa aliingilia
Oh God.
Akasema, ee Mungu.
God was angry.
Mungu alikuwa amekasirika.
God said, get out of my way, Moses.
Mungu akasema, Musa, toka, jitenge nao watu, nataka niwafagie wote.
I'm going to kill them all. They're just a bunch of rebels.
Na angeweza kumaliza wote kila kitu.
Moses said, oh God, no, no, no.
Musa akasema, ee Mungu,
What will the Egyptians say?
Wamisri watasemaje?
You just delivered them out of Egypt
Umetoka tu kutukomboa nchi ya utumwani,
just so you could bring them out here and destroy them?
ni muda mchache kwamba umekuja kutuangamiza hapa.
He said, Moses, get out of my way.
Musa, jitenge nao, nitawaangamiza wote,
I'll destroy all of them. And I'll raise up a new nation out of you.
nami nitainua taifa jipya kutoka kwako.
Now, which one of you ministers, or which one of us ministers,
Sasa hiyo kwenu wa huduma au ni sehemu kwetu sisi wa huduma,
would say what Moses said?
tungesema Musa alivyosema.
Moses said, no, no, Lord.
Musa alisema hapana, hapana, hapana,
Blot my name out of the book of life.
futa jina langu kwenye kitabu cha uzima,
Blot my name out of the book of heaven.
futa jina langu kwenye kitabu cha mbinguni.
Let me be accursed.
Hebu mimi nilaaniwe,
But don't destroy this your people.
lakini usiwaangamize taifa hili.
That was Christ in Moses.
Huyo alikuwa ni Kristo ndani ya Musa.
That was grace in Moses.
Hiyo ilikuwa ni neema ndani ya Musa.
Now God does not change his mind.
Mungu wetu habadilishi nia yake.
God does not change his nature.
Mungu habadilishi tabia yake.
And God is still a jealous God.
Na Mungu angali ni Mungu mwenye wivu.
Let's look in Numbers chapter 5.
Hebu tuangalie Hesabu sura ya 5.
And here we'll see
Na hapa tutaona
sometime after the law was given,
wakati fulani baada ya sheria au Torati kutolewa,
sometime after Moses had made them drink that water,
wakati fulani ambapo hata Musa ameshawafanya wanywe yale maji,
we see the same thing being made manifest in
tunaona jambo lile lile linadhihirishwa.
Numbers chapter 5.
Hesabu 5.
Let's begin reading about verse 11.
Hebu tuanzie mstari wa 11.
And the Lord spake unto Moses, saying,
Na Bwana alinena na Musa akasema,
Speak unto the children of Israel, and say unto them, if any man's wife go astray and commit trespass against him,
nena na wana wa Israeli waambie, kama mke wa mtu yeyote akikengeuka na kumkosa mumewe,
and a man lie with her carnally, and if it be hid from the eyes of her husband, and it be kept closed, and she be defiled, and there be no witness against her, neither she be taken with the manner.
na mtu mume akilala naye kwa uasherati, na jambo hilo likamfichamania mumewe, ilikawa jambo lisilojulikana, na huyo mwanamke akawa najisi, wala hapana shahidi aliyeshuhudia juu yake, wala hakufumaniwa.
In other words, she has committed adultery, but she didn't get pregnant.
Kwa maneno mengine, alifanya uzinzi lakini hakupata mimba,
And nobody knew but perhaps herself and the man that she committed adultery with.
na hakuna mwingine aliyejua isipokuwa huyu mwanamke na mwanaume aliyelala naye.
But the spirit of jealousy come upon him, and he be jealous of his wife, and she be defiled. Or if the spirit of jealousy come upon him, and he be jealous of his wife, and she be not defiled.
Kisha mumewe akashikwa na roho ya wivu, akamwonea wivu mkewe, naye akawa najisi huyo mwanamke. Au kama akiingiwa na roho ya wivu, akamwonea wivu mkewe, naye hakuwa na unajisi huyo mke.
Then shall the man bring his wife unto the priest, and he shall bring her offering for her, the 10th part of an ephah of barley meal, and he shall pour no oil upon it, nor put frankincense up thereon, for it is an offering of jealousy, an offering of memorial, bringing iniquity to remembrance.
Ndipo huyo mume atamchukua mkewe aende naye kwa kuhani, naye ataleta sadaka yake kwa ajili yake, yaani sehemu ya 10 ya efa ya unga wa shairi, Asitie mafuta juu yake, wala asitie ubani juu yake, maana ni sadaka ya unga ya wivu na sadaka ya unga ya ukumbusho wa kukumbukia huo uovu.
And the priest shall bring her near and set her before the Lord.
Basi kuhani akamleta mwanamke akaribie na kumweka mbele za Bwana.
And the priest shall take the holy water in an earthen vessel, and the dust that is in the floor of the tabernacle, and the priest shall take and put it into the water.
Kisha kuhani atatoa maji matakatifu katika chombo cha udongo. Kisha kuhani atatoa katika vumbi lililo pale chini ya maskani na kulitia katika hayo maji.
And the priest shall set the woman before the Lord, and uncover the woman's head, and put the offering of memorial in her hands, which is the jealousy offering. And the priest shall have in his hand the bitter water that causeth the curse.
Kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke. Kisha atampa hiyo sadaka ya unga ya ukumbusho mikononi mwake, ambayo ni sadaka ya unga ya wivu, naye kuhani atakuwa na hayo maji ya uchungu yaletayo laana mikononi mwake.
And the priest shall charge her oath, say unto the woman, if no man hath lain with thee, and if thou hast not gone aside to uncleanness with another instead of thy husband, be thou free from this bitter water that causeth the curse.
Tena kuhani atamwapisha huyo mwanamke, naye atamwambia mwanamke kwamba hakulala na mtu mume pamoja nawe, tena kwamba hukukengeuka kuandama uchafu uli chini ya mumeo, maji ya haya ya uchungu yaletayo laana yasikudhuru.
But if thou hast gone aside to another instead of thy husband, and if thou be defiled, and some man have lain with thee besides thine husband,
Lakini kwamba umekengeuka uli chini ya mumeo, na kwamba uhali ya unajisi na mtu mume amelala nawe asiyekuwa mumeo,
then the priest shall charge the woman with an oath of cursing, and the priest shall say unto the woman, The Lord make thee a curse and an oath among the people, when the Lord doth make thy thigh to rot and thy belly to swell.
hapo ndipo kuhani atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha kuapiza. Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke maneno haya: Bwana na akufanye wewe uwe laana na kiapo kati ya watu wako, hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza na tumbo lako kuvimba.
And this water that causeth the curse shall go into thy bowels, and make thy belly to swell, and thy thigh to rot. And the woman shall say, Amen, Amen.
Na maji yaletayo laana yatakuingia matumboni mwako na kukuvimbisha tumbo na kukupozesha paja lako. Na mwanamke ataitika amina, amina.
Now, man has jealousy,
Sasa wanaume wana wivu,
but God also has jealousy.
lakini Mungu naye ana wivu.
And Paul said, I am jealous
Paulo naye anasema mimi nina wivu
over you with a godly jealousy,
juu yenu wa wivu wa kiungu,
for I have begotten you unto Christ.
kwa sababu nimewazaa kwa Kristo.
Paul didn't want the church going astray.
Paulo hakutaka kanisa lipotee.
Paul didn't want the church in spiritual adultery.
Paulo hakutaka kanisa lifanye uzinzi wa kiroho.
Paul didn't want his church floating with denomination, flirting with denomination.
Paulo hakutaka kanisa lake lichezecheze na madhehebu.
In fact, it's also written,
Hata hivyo imeandikwa pia
and in the King James Version, it's in capital letters,
na kwenye Biblia toleo la King James ni herufi kubwa:
I am a jealous God,
mimi ni Mungu mwenye wivu
and my name is jealous.
na jina langu naitwa Wivu.
So we understand that our husband,
Kwa hiyo tunaelewa kwamba mume wetu
as our bridegroom,
akiwa ndiye bwana harusi wetu
don't want us flirting with anybody
hataka tuchezecheze na mtu yeyote au jambo lolote.
or anything. Hallelujah.
Haleluya.
He takes full responsibility
Yeye anachukua wajibu uliokamilika kwa ajili ya bibi harusi wake.
for his bride. Now, in Romans chapter 7, we read,
Sasa kwenye Warumi 7 pale ambapo tulisoma
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
Know ye not, brethren, for I speak to them that know the law, how that the law hath dominion over the man as long as he liveth.
Ndugu zangu, hamjui maana nasema kwa waijuao sheria ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai?
For the woman which hath an husband is bound by the law of her husband so long as he liveth. But if the husband be dead, she is loosed from the law of her husband.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria ya yule kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa na ile sheria ya mume.
So then, if while her husband liveth, she be married to another man, she shall be called an adulteress. But if her husband be dead, she is free from that law, so that she is no adulteress, though she be married to another man.
Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine.
Now we're going to hold our place right there in the scriptures for a moment.
Sasa nataka tu yapitia haya maandiko kimsingi kwa dakika,
And then we're going to come back and read verse 4.
ndipo tutarudi baadaye tusome kifungu cha 4.
Now I want you to know what happened the day that the law was given.
Sasa nini kilitokea siku ambapo torati ilitolewa?
3,000 souls died.
Nafsi 3,000 ziliangamia.
The same day the law was given,
Torati siku hiyo hiyo iliyotolewa,
and Moses himself broke the law.
Musa mwenyewe alivunja sheria.
Can the church say amen?
Kanisa linaweza kusema amina?
All right.
Sawa.
But what happened when grace and truth came?
Lakini nini kilitokea wakati neema na kweli vilipokuja?
Acts chapter 2 and verse 41.
Matendo sura ya 2 mstari wa 39.
We often quote Acts 2:38.
Tunaizoea kusoma Matendo 2:38,
And Brother Branham said if the apostles had a creed, it was Acts 2:38.
na ndugu Branham anasema kama mitume walikuwa na pokeo basi lilikuwa ni Matendo 2:38.
But here in verse 41,
Lakini hapa katika mstari wa 31
we see that when, well, my, shall we just begin reading with verse 37? I love it.
napenda labda tuanzie na 37 kabisa.
Now, when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do?
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
In other words, we realize we're guilty.
Kwa maneno mengine, tumetambua tuna hatia,
We realize that we're lost.
tumetambua tulikuwa tumepotea.
But what do we do?
Sasa tutendeje?
Then Peter said unto them,
Petro akawaambia,
Repent, everyone, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
For the promise is unto you and to your children and to all that are far off, even as many as the Lord our God shall call.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na pia watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie.
This promise has reached right down into Tanzania.
Hii ahadi imefika mpaka Tanzania.
For the promise is unto you and your children and all that are far off, even as many as the Lord our God shall call.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu, pia kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
And with many other words did he testify and exhort, saying, Save yourselves from this untoward generation.
Akawashuhudia kwa maneno mengi mengine sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
And they that gladly received the word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls.
Nao walipopokea neno Na siku ile wakaongezeka wapata watu 3,000.
So the day that the law was given, 3,000 souls died.
Kwa hiyo siku ilipotolewa Torati nafsi 3,000 ziliangamia, lakini siku ile ile
But the same day that grace and truth came from the upper room,
neema na ukweli vilivyoshuka kutoka orofani, haleluya,
hallelujah, 3,000 souls were added to the church.
nafsi 3,000 ziliongezeka kwa kanisa.
And this message that we have is a message of grace.
Na huu ujumbe ambao tulionao ni ujumbe wa neema.
Hallelujah.
Haleluya.
He shall bring forth a headstone with shoutings, crying, grace, grace unto it.
Nami nitawaletea jiwe kuu la kifuniko, nalo litaita neema, neema, neema.
We are reminded that this is the most wicked day that has ever been on the face of the earth.
Tunajua kabisa hii ndio siku ovu kuliko siku zote zilizokuwahi kuwepo kwenye uso wa dunia.
We was reminded this morning that this is Satan's Eden.
Lazima tukumbushane pia kwamba hii ni Edeni ya Shetani.
But where sin doth abound, where sin doth abound,
Lakini ikaapo dhambi,
the grace of God doth much more abound.
neema ya Mungu inakaa kwa wingi zaidi.
Grace.
Neema.
Do you realize that God would have had to smite the whole earth with a curse
Je, unatambua Mungu angeipiga dunia nzima kwa laana
had he not sent this message of grace?
kama asingetuma ujumbe huu wa neema?
Oh, thank God for this message of grace.
Oh, Mungu ashukuriwe kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo.
Now, we want to hold our balance in all things.
Sasa tunataka kuweka mambo katika mzani sawia.
Brother Branham is speaking right in the Branham Tabernacle.
Branham alizungumza akiwa katika maskani ya Branham
He mentioned how that I know a great percentage of you are legalists.
na akahubiri juu ya watu mambo ambayo yanajirudia.
Yeah.
Ndiyo.
Speaking to his own church.
Akizungumza kwa kanisa lake mambo ya hovyo yakitokea,
A great percentage of the Branham Tabernacle.
na asilimia kubwa ya maskani ya Branham
He said, I know you're legalists.
akasema, najua nyinyi hamuamini sawa sawa.
Now, let's share a couple of quotes with you.
Hebu niwashirikishe nukuu kadhaa,
And maybe that'll just kind of set the foundation for what we want to express.
labda hilo litatupa msingi wa kile ambacho nataka kukielezea.
In the message, Hear Ye Him,
Kwenye ujumbe wa Msikieni Yeye mwaka 56 tarehe 11 mwezi wa 6,
560611, the prophet of God said this, Record 30.
nabii wa Mungu alisema haya kwa kifungu cha 30.
Now, who could be saved by the law?
Ni nani anayeweza kuokolewa kwa sheria?
No one could be saved by the law.
Hakuna anayeweza kuokolewa kwa sheria.
The law didn't come to save us.
Sheria haikuja kutuokoa.
The law was to magnify our sins,
Sheria ilikuja kukuza dhambi yetu.
to point them out to us.
Ilikuja kutuonyesha makosa.
And listen to you legalist believers.
Na sikilizeni enyi waaminio wa itikadi ya kisheria, nataka niwaulize jambo fulani.
I want to ask you something. There's not one thing you can do to be saved in yourself.
Je, kuna jambo lolote hata moja unaloweza kulifanya ili uokolewe?
No, sir.
Halipo Bwana.
You are saved by grace and that alone.
Wewe umeokolewa kwa neema na ni neema pekee,
And you have nothing to do with it.
wala huna chochote ulichofanya ili uokolewe.
God chose you in Christ before the foundation of the world.
Mungu alikuchagua ndani ya Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
That's right.
Hiyo ni sahihi.
There's not one thing you can do to merit.
Hakuna chochote unachoweza kukifanya kama jitihada.
So you keep all the commandments you want to, join all the churches you want to,
Tunza amri uwezavyo, jiunge na makanisa yote uwezavyo, bado utakuwa umepotea.
you're still lost. Boy, that's strong, isn't it?
Hey, hilo ni zito, si ndio?
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
There's not one thing you can do to merit.
Hakuna chochote unachoweza kufanya kujisaidia.
So you keep all the commandments you want to,
Wewe zitunze amri zote utakavyo, jiunge na kanisa vile utakavyo, bado utakuwa umepotea.
join all the churches you want to, you're still lost. You might know your catechism,
Na unaweza ukaijua katekisimu yako, ukasema zile salamu Maria za kutosha.
say Hail Marys. You might know the Apostles' Creed,
Unaweza ukajua hata pokeo la mitume, ukajua na kila kitu, misingi yote.
the doxology. You might know all the doctrines of the Bible.
Unaweza kujua mafundisho yote ya Biblia,
But to know the Bible is not life.
lakini kuijua Biblia sio uzima.
To know the church creed is not life.
Kujua pokeo la kanisa sio uzima, lakini kumjua yeye ni uzima.
But to know Him is life. Alone to know Him.
Yeye pekee ajulikane kwako.
You might be baptized this way, that way, this way, that way, or sprinkled or poured.
Unaweza kubatizwa hivi au vile, vile au hivi, kunyunyuzwa au kumwagiwa, chochote namna uliobatizwa,
Whatever it may be, you're still lost until you know Him.
bado utakuwa umepotea isipokuwa umekutana naye.
To know Him is life.
Kumjua yeye ni uzima.
Now, we want to be sure that we have received fully
Sasa tunataka kuwa na uhakika kwamba tumepokea kwa ukamilifu huu ujumbe wa neema,
this message of grace. And when you know Him, being revealed in grace.
na unapomjua yeye akiwa amefunuliwa kwenye neema.
Hallelujah.
Haleluya!
Who is this Melchizedek? Brother Branham preached the message entitled, Who is this Melchizedek?
Ndugu Branham alihubiri ujumbe wa huyu Melkizedeki ni nani?
And in that message, he said, only the predestinated are considered in redemption.
Na ndani ya ule ujumbe anasema ni wateule tu ndio wapo kwenye ukombozi. Amen.
Now, in 1958,
Sasa mwaka 58
0619b,
tarehe 19 mwezi wa 6 jioni,
you must be born again.
lazima uzaliwe mara ya pili.
Brother Branham says this.
Ndugu Branham anasema hivi,
The Calvinist says,
Agano linasema
I'm saved, and that just settles it.
Wakalvisti wanaoamini kwa imani ya Kalvari wanasema nimeokolewa, hiyo inamaliza kila kitu,
His life proves he isn't.
na maisha yake yanathibitisha sivyo,
Then he isn't saved.
basi yeye anakuwa hajaokolewa.
And the legalist says, I've got to do this.
Na mlengo wa sheria anasema lazima nifanye hiki, lazima nifanye hiki, lazima nifanye na hiki.
I must do this. I must do that. Then if you're not born again,
Lakini sasa kama hujazaliwa mara ya pili, bado hujaokolewa.
still you're not saved. So there you are.
Unaona jinsi ulivyo?
See, it's in between.
Unaona ipo katikati hapo,
In the middle of the road is where we've got to stay.
katikati ya njia. Hapo ndipo tunapaswa kukaa.
Now, in this message, Taking Sides with Jesus,
Katika ujumbe wa kuchagua upande wa Yesu
record 196,
wa uliokuwa umeandikwa tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 11 mwezi wa 6,
preached 620601.
uliohubiriwa samani tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 62.
I don't care who you are.
Mimi sijali wewe ni nani.
Oh, man,
Oh jamani, yeye alikuwa ameuvaa.
he really put it on. They didn't.
Hawakufanya hivyo. Kwa nini?
Why? Because they didn't believe him.
Kwa sababu hawakumwamini yeye.
He was the Word.
Yeye alikuwa ndiye neno.
See?
Unaona?
He was trying to break up that legalist bunch.
Alikuwa anajaribu kulivunja lile kundi la wanasheria.
And if he was here on earth today, he'd try to do the same thing.
Na kama angelikuwepo hapa leo duniani, angejaribu tena kufanya kitu hicho hicho.
So
Kwa hiyo
Jesus wants to break up our legalistic ideas.
Yesu alikuja kukatakata mawazo ya kitorati.
And he wants us to receive grace.
Anataka tuipokee neema.
He wants us to receive this message of grace.
Anataka tuupokee ujumbe huu wa neema.
Brother Branham was witnessing to Brother Charlie Cox,
Ndugu Branham alikuwa anamshuhudia ndugu Charlie Cox
elderly daddy, elderly father.
ambaye ni baba wa huyo ndugu.
And we Called him Papa Cox.
Na tunamuita Papa Cox.
They called him Papa Cox.
Anafahamika sana kama Papa Cox.
And Papa Cox smoked all the time.
Papa Cox alikuwa anavuta muda wote.
And every time Brother Branham would try to testify to him,
Na muda wote ndugu Branham alipokuwa anajaribu kumshuhudia,
he would say, "Oh, but these cigarettes, Brother Branham.
anasema mimi ni sigara tu ndugu Branham.
I can't give up these cigarettes."
Nashindwa kuacha sigara.
Brother Branham said, "We're not going to talk about the cigarettes.
Ndugu Branham akasema mimi hata hatuzungumzie habari za sigara.
I just want to ask you a question.
Nataka tu nikuulize swali.
Do you believe Jesus Christ?
Je, unamwamini Yesu Kristo?
Do you believe that he bled and died for you?"
Je, unaamini alivuja damu na kufa kwa ajili yako?
Well, yes, Brother Branham.
Oh, ndio ndugu, naamini.
I believe that.
Ninaamini.
I believe in the power of the blood.
Ninaamini katika nguvu ya damu.
But these cigarettes,
Lakini hizi sigara
I just can't seem to get rid of these cigarettes.
inaonekana siko tayari kuziacha.
Brother Branham said, "We're not going to talk about the cigarette.
Ndugu Branham anasema hata hatuzungumzii kuhusu sigara.
We're talking about the Lord.
Tunazungumza juu ya Bwana.
Do you love the Lord?
Je, unampenda Bwana?
Are you willing to repent?"
Je, una utayari wa kutubu?
Well, yes, Brother Branham.
Ndiyo ndugu Branham.
Well, are you willing to be baptized?
Vema. Je, una utayari wa kubatizwa?
Well, yes, but Brother Branham, these cigarettes.
Ndugu Branham, ndiyo, lakini shida ndugu Branham hapa.
Forget the cigarette.
Sahau sigara.
Do you love the Lord?
Je, wewe unampenda Bwana?
Do you believe that he has died for you?
Je, unaamini alikufa kwa ajili yako?
Yes.
Ndiyo.
Are you willing to be baptized?
Je, una utayari wa kubatizwa?
Yes.
Ndiyo.
Okay.
Sawa.
So Brother Branham himself takes Papa Cox into the Branham Tabernacle
Kwa hiyo ndugu Branham yeye mwenyewe akamchukua Papa Cox maskani ya Branham akambatiza.
and baptized him. And Brother Cox, Papa Cox,
Na ndugu Cox, Papa Cox
went outside the church and he just had to have another cigarette.
alipotoka nje ya kanisa akapiga tena sigara nyingine.
Now, he was justified by faith,
Sasa alikuwa amehesabiwa haki kwa imani, lakini alikuwa bado hajatakaswa.
but he wasn't yet sanctified. He was walking in light of the Word.
Alikuwa anatembea kwenye nuru ya neno.
Okay.
Naona
Brother Branham spoke of the
Ndugu Branham anazungumza juu ya
evolution of the Spirit of God.
mwendelezo wa Roho wa Mungu.
Oh yeah, Brother Branham uses this word evolution.
Ndiyo, ndugu Branham ametumia hilo neno mwendelezo. Amen.
Not Darwin's theory of evolution, no, not Darwin's theory.
Sio yale mambo mengine ambayo yanayofundishwa ya mwendelezo wa kubadilika wanadamu.
Darwin said we evolved from a monkey
Wanasema sisi tumetokana na nyani, sio hayo.
or from a chimpanzee.
Au tulitoka kwa huyu chimpanzee.
I don't believe that.
Siamini hilo.
A few years back, I was going through Ethiopia,
Miaka michache iliyopita nilikuwa napita Ethiopia.
and I stopped at the airport,
Nami nilikaa katika uwanja wa ndege, wakawa wanatoa vizawadi vikaratasi.
and they had some gift cards there. And the man behind the counter,
Na yule mtu aliyekuwa nyuma
he recognized I was a white man.
akatambua kwamba mimi ni mzungu.
And he had the picture on this card. It was a picture of some kind of a monkey,
Na ilikuwa kuna picha ya aina fulani ya nyani,
and he was all black complected,
na alikuwa ni nyani mweusi kabisa
except his backside.
isipokuwa nyuma,
And it was white or red looking.
na alikuwa ni mwekundu hivi ama mweupe.
And he said, now, this part of this monkey
Akasema sasa hii sehemu ya nyuma ya huyu nyani
may be the black people,
inaweza kuwa ni watu weusi,
but this part of the monkey is the white people.
lakini hii sehemu nyingine ya nyani ni wazungu.
If we come from the monkey, which part of the monkey?
Kama tulitokana na nyani, sasa nyani ana rangi gani?
So he was suggesting that all of the white folks, all of the whiter folks, the white complected folks,
Kwa sababu hao wote ambao ni watu wazungu
came from the back part of the monkey.
wametokea sehemu ya nyuma ya mgongo wa nyani.
But we don't believe that.
Lakini hatuamini kwamba tumetokana na nyani.
You can give me a blood transfusion,
Wewe huamini katika kubadilisha mwili.
and I can give you a blood transfusion.
Mimi naweza nikakubadilishia damu.
And the Bible says, he made of all nations of one blood.
Biblia inasema mataifa yote damu yetu ni moja.
Amen.
Amen.
God doesn't look at the color of our skin.
Mungu hazingatii rangi za ngozi
of God.
Sasa mwendelezo wa kubadilika kwa Roho wa Mungu, kuhesabiwa haki, kutakaswa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Justification, sanctification, and the baptism of the Holy Ghost. Amen. Now, Brother Branham's own tabernacle
Sasa ndugu Branham katika maskani yake,
was criticizing him
na walikuwa wanamkosoa
for baptizing a man
kwa kumbatiza mtu
that hadn't been delivered yet,
ambaye bado hajakombolewa,
hadn't been sanctified from this habit
hajatakaswa kutokana na hii tabia ya kuvuta sigara.
of cigarettes. But Brother Branham looked at his heart.
Lakini Branham alizingatia moyo wake, alitazama imani yake.
He looked at his faith. A few weeks or months later,
Na wiki zilizofuata au mwezi hivi,
Papa Cox ended up in the hospital.
Papa Cox akaishia hospitalini.
And Brother Branham told one of the brothers,
Na ndugu Branham akamwambia mmoja wa wale wandugu, akasema,
said, how do you buy cigarettes?
mnanunuaje sigara?
He said, well, why are you asking me that, Brother Branham?
Akasema, kwa nini unauliza hivyo ndugu Branham?
I don't smoke.
Mimi hata sivuti.
Yeah, but you used to smoke.
Anasema ndio, lakini zamani ulikuwa unavuta.
How did you buy your cigarettes?
Mnanunua sigara wapi?
Something like that.
Kitu fulani kwa namna hiyo.
He said, I buy them by the carton.
Anasema mimi nanunua kwa katoni, hiyo zinakuwa bei rahisi.
They're cheaper that way. In other words, cheaper by the dozen.
Kwa maneno mengine ni zinakuwa rahisi kununua kwa dazani
And just instead of just buying one pack, I buy them by the carton and I get 12 packs at the same time.
badala ya kununua pakiti moja. Basi nikinunua katoni napata dazani 12.
And that way I could buy my cigarettes a little cheaper.
Ndipo nakuwa nimenunua sigara zangu kwa bei nafuu.
Now, I'm sure thankful that I haven't seen anybody here in Tanzania smoking cigarettes.
Nashukuru Mungu sijamuona yoyote hapa Tanzania akivuta sigara.
I'm sure there is a few people that smoke those filthy things.
Najua wapo watu wachache wanaweza kuwa wanavuta hivyo vitu vichafu.
But Brother Branham said, I would rather see my wife drunk in the floor
Alisema ndugu Branham, ni bora nimwone mke wangu amelewa yuko chini ameanguka kuliko kumkuta ameshika sigara anavuta.
than to see her. But yet, Brother Branham tells this brother,
Lakini hata hivyo ndugu Branham alimwambia huyu ndugu,
go do me a favor, go and buy a carton of cigarettes
nisaidie jambo moja, ninunulie katoni ya sigara
and take them up to the hospital room where Papa Cox
alafu zipeleke hospitalini alikolazwa Papa Cox
and give him that carton of cigarettes.
na umpe hiyo katoni ya sigara.
Okay, Brother Branham.
Sawa ndugu Branham.
The brother didn't understand why he was supposed to do that,
Yule ndugu hakuelewa kwa nini anapaswa kufanya hivyo, lakini alikuwa ni mtiifu kwa neno la nabii.
but he was obedient to the prophet's words. Would you have been willing to do that?
Je, ungependa kufanya hivyo?
Buy somebody a carton of cigarettes?
Nikampelekee mtu fulani katoni ya sigara?
He obeyed the prophet.
Msikie nabii wako.
And so he took that carton of cigarettes up
Akachukua ile katoni ya sigara mpaka hospitalini,
to the hospital and gave them to Papa Cox.
akampatia Papa Cox.
God bless you, Papa.
Mungu akubariki babu.
What are you giving me these cigarettes for?
Unanipa hizi sigara za nini?
He said, they're not from me.
Akasema hazijatoka kwangu, ni zawadi kutoka kwa ndugu Branham.
They're a gift from Brother Branham. And from that time forward,
Na tangu wakati ule kwenda mbele, Babu Cox hakuvuta tena sigara nyingine.
Papa Cox never smoked another cigarette.
Amen.
He was captured with love.
Alitekwa na upendo.
He was justified with love.
Alihesabiwa haki kwa upendo.
He was sanctified with love.
Alitakaswa kwa upendo.
And he was filled with the Holy Ghost with love.
Alijazwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya upendo.
God is love.
Mungu ni pendo.
There's a lot of difference between love and law.
Kuna tofauti kubwa kati ya upendo na torati.
I said there's a lot of difference between law and love.
Nimesema kuna tofauti kubwa kati ya sheria na upendo.
Brother Branham said, now when I get ready to go overseas on a missionary trip,
Bwana anasema, na alipokuwa ameenda kwenye safari ya mishonari,
we go in and kneel down with my little wife and the children.
Naenda kupiga magoti na mke wangu pamoja na watoto, nasi tunaomba.
and we pray. He said there's a picture of Hofmann's head of Christ
Sema kuna picha iliyochorwa na Hoffman ya kichwa cha Kristo.
in that area where we kneel down and pray.
Tulikuwa tunaenda chini kuomba, piga magoti.
And he said, I'll pray for her and the children,
Akasema nitamwombea yeye pamoja na watoto, nao wataniombea,
and they'll pray for me, and I'll just kiss her goodbye,
alafu nitawabusu kwa heri,
and I go overseas.
basi nitaenda ng'ambo.
I don't worry about whether or not she's going to flirt with another man,
Mimi sijali kama atazurura na kutembea na mwanamume mwingine, kwa sababu nina uhakika ananipenda,
because I know she loves me. And she's not worried about me
wala yeye hana wasiwasi na mimi kama nitatembea na mwanamke mwingine, kwa sababu anajua ninampenda sana.
flirting with another woman, because she knows I love her. He said, now I really believe that if I should make a mistake,
Akasema ninaamini sana kama ningefanya kosa
and I came to her and I said, now, Meda, honey,
ningemjia, oh, Meda mpenzi,
you know, I made a mistake
unajua nimekosea
with this other woman.
na mwanamke fulani,
And I would tell her, he said, now I believe the Holy Ghost would keep me from doing that.
nami ningemwambia. Anasema najua Roho Mtakatifu angenizuia nisifanye hivyo.
Amen?
Amen.
But he said, if I should make a mistake, and I was come and confess it to her,
Lakini anasema kama ingetokea nimefanya na nilipaswa nije nitubu kwa Meda,
and truly, sincerely say, would you forgive me, honey?
na kwa ukweli na unyofu ningeomba, mpenzi, naomba nisamehe, sikumaanisha kufanya hivyo, naamini angenisamehe.
I really didn't mean to do that. I believe she would forgive me. He said, now that's love.
Anasema sasa huo ni upendo.
But now here's law.
Lakini sheria hii hapa sasa,
Here's the way the legalists have it.
hapa ndipo watu wa kanuni za imani wanaofanya.
When I get ready to go overseas, my wife grabs me by the tie like this.
Nilipokuwa ng'ambo, mke wangu amenikwida kwenye tai.
Said, now, my husband, I want you to know something.
Sasa mume wangu, nataka ujue kitu fulani.
If you go overseas and you flirt with any other woman,
Ukienda ng'ambo, ukichepuka tu,
when you come back, you're a divorced man.
unaporudi jua wewe ni mume uliyetalikiwa.
And she would grab him, you know, and say, well, I'll tell you something, young man.
Naye angemkwida, unajua, nakwambia kitu kimoja kijana,
If you go overseas and flirt with another woman, you're going to be a divorced man when you come back.
ukienda nje ukacheza cheza huko, ukirudi jua ni mwanamke uliyetalikiwa.
And he'd say, okay.
Anasema sawa, na kama nikirudi
And if I come back and I get word that you've been running around with another man,
nikaambiwa hapo ulikuwa kuna mwanaume anakuja hapa, nitakupa talaka, nitakufukuza,
I'll divorce you. I'll put you away. I'll expose you.
nitakudhalilisha.
Now that's law.
Hiyo ndio sheria hii.
That's legalism.
Hao ni watu wa kanuni,
But love is what God has given.
lakini upendo ni kile Mungu alichotupatia.
In one place, Branham said the greatest mistake Israel ever made
Ndugu Branham anasema mahali fulani, kosa kubwa kuliko yote Israeli iliyowahi kufanya
was when they chose law for grace.
ni pale walipochagua sheria mbadala wa neema.
Grace had given them a prophet.
Neema ilikuwa inawapatia nabii,
Grace had given them a pillar of fire.
na neema ilikuwa inawapa mtu wa kuwatunza.
Grace had provided leadership for them.
Neema iliwapa uongozi wa kutosha,
But they wanted something that they could do into it.
lakini walitaka wenyewe kitu fulani ambacho wanaweza kaingia kwa hicho.
There's nothing you can do.
Hakuna kitu unachoweza kujisaidia,
And if you try to add to the works of Calvary,
na ukijaribu kuongeza kwenye zile kazi za Calvary,
if you try to add something to the value of the blood,
kama utajaribu kuongeza chochote kwenye thamani ya ile damu,
it's a reproach to God.
hiyo ni masimango mbele za Mungu.
He said, when I see the blood,
Anasema ninapoiona damu yangu mimi nitapita juu yake.
I will pass over you. When you confess your sin, they are cast into the sea of God's forgetfulness,
Unapozitubu dhambi zako na tupwa katika bahari ya Mungu ya usahaulifu, haziwezi kukumbukwa tena katika ulimwengu huu.
never to be remembered against you anymore. When you properly repent,
Unapotubu kiusahihi, unapotubu kiusahihi,
when you properly repent, God himself cannot even remember that you ever sinned to start with.
Mungu mwenyewe Isahau kabisa, kipo chini ya damu.
It's under the blood. Hallelujah. The grace of God.
Haleluya! Hiyo ndio neema ya Mungu,
It's able to purge even our conscience.
inaweza kusafisha hata dhamira zetu.
The blood is able to purge our guilty conscience from all guilt.
Damu ina uwezo wa kusafisha dhamira zetu za kukosea kutokana na makosa yote.
Now, how many commandments did Jesus give?
Yesu alitoa amri ngapi?
One.
Moja.
And that commandment was not given to the public.
Na hiyo amri haikupewa kwa kadamnasi.
That commandment was only given to 11 apostles.
Ile amri ilipewa kwa mitume 11 tu.
Judas had already went out to betray him
Yuda alikuwa ameshatoroka kwenda kumsaliti
at the supper table that night.
katika meza walipokula chakula cha jioni cha mwisho.
And Jesus said, a new commandment I give unto you,
Ndipo Bwana akawaambia, amri mpya na wapeni,
that you love one another.
pendaneni.
What kind of love?
Aina gani ya upendo?
You already said that we're to love God.
Tayari mshasema Mungu ni pendo.
You already said we're to love our neighbor.
Tayari mshasema tupende jirani zetu.
But he said, now I'm going to give you a new commandment.
Lakini akisema sasa nawapa amri mpya.
If it's new, there's something different about it.
Kama ni mpya, ni kitu cha tofauti kidogo.
A new commandment, that you love one another.
Amri mpya kwamba pendaneni.
How?
Namna gani?
What kind of love?
Upendo upi unazungumziwa?
As I have loved you.
Kama mimi nilivyowapendeni ninyi.
The same love that God has for you, you must have that same love for your brother and your sister.
Upendo ule ule ambao Mungu alionao kwako, lazima uwe nao upendo kwa ndugu yako na dada yako.
The same grace and forgiveness
Neema ile ile ya msamaha ambayo Mungu alikupa wewe,
that God gave you, freely you have received,
bure mmepewa, toeni bure.
freely give. You must give that same grace
Lazima utoe neema ile ile kwa mkeo, kwa mumeo, kwa ndugu yako.
to your wife, to your husband, to your brother. And then we'll have a happy family.
Hapo ndipo tutapata familia yenye furaha.
We'll be sitting together in heavenly places in Christ.
Hapo tutasema tumeketi kimbingu mbingu katika Kristo Yesu.
When Brother Branham was caught beyond the curtain of time,
Branham alipoitwa kwenda ng'ambo ya pazia la wakati,
when he came back, he said, nothing but perfect love can enter there.
aliporudi alisema hakuna kitakachopenya pale isipokuwa upendo mkamilifu.
And the voice said, all that ever loved you
Na hiyo sauti ikasema, wote uliowapenda
and all that you ever loved,
na wote ambao walikupenda nimekupa wote.
I have given to you. Do you love Brother Branham?
Je, mnampenda ndugu Branham? Amen.
Then you've already been given a place beyond the curtain of time.
Tayari umeshapewa mahali ng'ambo ya pazia la wakati.
And when Brother Branham came back from beyond the curtain of time,
Branham aliporudi kutoka ng'ambo ya pazia la wakati akasema, nimewaoneni pale.
he said, I seen you all over there.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you believe you was there?
Je, unaamini ulionekana kule?
You was there before the foundation of the world.
Ulikuwepo kule kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu?
Hallelujah. Grace.
Neema, uteule.
Predestination. Oh, my.
Leo jamaa,
Isn't the Lord good to us?
je, Mungu si mwema sana kwetu?
My. Now let's consider something in St. John chapter 17.
Hebu tuangalie kitu fulani katika Yohana 17.
And this whole chapter,
Hii sura yote
26 verses,
ina mistari 26.
the whole chapter
Sura yote ya 17
is Jesus praying.
ni Yesu alikuwa akiomba.
Now, this morning,
Sasa asubuhi ya leo
Brother Poe and I prayed for several of you. Brother Israel Poe and myself prayed for many of you.
ndugu Powe pamoja na mimi tuliwaombea wengi wenu,
And we're believing that you're going to get your heart's desire.
na tunaamini mtapokea shauku za mioyo yenu.
Pokea.
And I believe from the service this morning, there will be many testimonies
Na ninaamini tangu asubuhi kumeshakuwa na shuhuda za kutosha
of miraculous power of God.
juu ya nguvu ya kimiujiza ya Mungu.
God will answer your prayer.
Mungu atayajibu maombi yako.
Wait upon
Mngojeeni Bwana.
Testify to your healing.
Endelea kushuhudia kwa ajili ya uponyaji wako.
Testify to your finances.
Endelea kushuhudia kwamba hauna una pesa umezipata.
Testify to your spiritual values.
Endelea kushuhudia kwamba umekuwa kiroho.
We pray with faith.
Tunaomba kwa imani
You received the word of God that was spoken.
na unapokea neno la Mungu lililonenwa,
You responded to the word of God.
na lazima utikie kwa neno la Mungu.
We prayed according to the word of God.
Tumeomba sawasawa na neno la Mungu,
And it was easy for us to pray
na kama tulipaswa sisi kuomba,
because we knew that we was praying according to the will of God.
kwa sababu tulijua kwamba kama tunaomba ni tunaomba sawa na mapenzi ya Mungu.
It's written, beloved, I wish above all things
Imeandikwa, wapenzi, na watamania kupata mambo yote
that thou mayest prosper
ili mfanikiwe kweli kweli na muwe na afya njema
and be in health, even as thy soul prospereth.
kama vile nafsi zenu zinavyostawi.
Body, soul, and spirit.
Hiyo yote katika roho.
Your husband wants you to have everything,
Mume wako anataka uwe na vitu vyote,
and you have not because you ask not.
hamnavyo kwa sababu hamjaomba.
Only believe.
Amini tu.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya. Amen.
Now, not only,
Naona tu,
let me ask you a question.
labda niulize swali.
How many of you would have come forward this morning for prayer?
Wangapi wenu ambao mlikuja asubuhi kwa ajili ya kuombewa?
But how many would have come forward if Brother Branham had preached the message?
Okay. Wangapi wangekuja mbele kama aliyehubiri angekuwa ni ndugu Branham?
And Brother Branham would have invited you
Na ndugu Branham angeita wakukaribishe uje mbele kuombewa.
to come forward for prayer. Maybe the whole congregation.
Labda kusanyiko lote lingekuja mbele.
I don't know.
Sijui.
You'd be the judge.
Wewe uwe hakimu.
But it would have been the same God
Lakini ni Mungu yule yule
and the same faith
na imani ile ile
and the same message.
na ujumbe ule ule.
Now, we're going to come back to St. John chapter 17 here in a minute.
Tutarudi kwenye Yohana 17 tu kwa dakika moja.
But I'd like to draw your attention to St. John chapter 14.
Lakini ningependa niwavute usikivu wenu kwenda kwa Yohana Mtakatifu 14.
Back up a little bit to St. John 14.
Hebu turudi kwa haraka haraka Yohana 14.
And I noticed you had St. John 14:12 on your billboard.
Na ninajua mnayo hiyo imeandikwa Yohana 14 kwenye bango lenu.
Very good.
Vema kabisa.
But look at the very first verse
Lakini angalia katika vile vifungu vya kwanza.
of St. John 14.
Yohana 14.
Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
What I was going to say this morning, Brother, sorry. What I was going to say this morning, Brother Exoid,
Nilichokuwa naenda kumwambia asubuhi ya leo ndugu Exaudi na ndugu Joshua,
or Brother Joshua, I was going to get up here and say,
nilikuwa nakuja hapa kusema,
you believe in the prophet?
je, mnamwamini nabii?
You believe in Jesus?
Je, mnamwamini Yesu?
Believe also in my brother Israel Poe.
Mwaminini pia ndugu yangu Israel Paul.
Yeah, that's what I was going to say this morning.
Hicho ndio nilichotaka kusema, lakini sikupaswa kusema hivyo.
But I didn't have to say it. Your actions showed that you believed it.
Mnapotenda mnaonyesha mlimwamini.
Your response to the Word of God showed that you had received my precious brother.
Mnapoitikia neno la Mungu inaonyesha mlimkubali ndugu yangu wa thamani.
Jesus said, he that
Yesu alisema,
Go back to forward to St. John 17.
Sasa turudi Yohana 17.
These words spake Jesus, and lifted up his eyes to heaven, and said, Father, the hour is come, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee.
Maneno hayo alisema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Now I want you to realize this is the prayer of a dying man.
Je, hautambui kwamba haya ni maombi ya mtu anayeenda kufa?
This is the major prayer that Jesus prayed before he was crucified.
Haya ni maombi ambayo Bwana Yesu aliomba kabla hajasulubiwa.
Oh yes, he prayed much in the Garden of Gethsemane.
Oh, kweli aliomba sana katika bustani ya Getsemani.
But this is the longest recorded prayer.
Lakini haya ni maombi marefu yaliyowahi kunakiliwa.
All thou hast given, as thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa uwape uzima wa milele.
And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent.
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou gavest me to do.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
And now, O Father, glorify thou me with thine own self, which with the glory which I had with thee before the world was.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe na utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
I have manifested thy name unto the men which thou gavest me out of the world. Thine they were, and thou gavest them to me, and they have kept thy word.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwako wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
And they have known that all things whatsoever thou hast given me are of thee.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou hast sent me.
Kwa kuwa maneno hayo ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma, nami ninarudi kwako.
Now notice, Jesus is speaking to believers.
Sasa angalia, Yesu anazungumza na waaminio,
He's praying for believers.
anawaombea waaminio.
They have believed that thou hast sent me. They have believed that thou hast sent me.
Wameamini ya kwamba umenituma.
Verse 9, I pray for them, and I pray not for them, I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine.
Mstari wa 9, mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
And all mine are thine, and thine are mine, and I am glorified in them.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Jesus said, I am glorified in them.
Yesu alisema, mimi nimetukuzwa ndani yao,
Speaking of his believers.
akinena juu habari ya waaminio wake.
And now I am no more in the world, but these are in the world, and I come to thee. Holy Father, keep through thine own name those whom thou hast given me, that they may be one as we are one.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe mmoja kama sisi tulivyo.
Now, God does not use vain repetition when he prays. God does not use vain repetition when he prays.
Mungu harudii sana maneno anapoomba,
And anytime something is repeated,
na mara yoyote ukiona kitu kimejirudia,
it's God
Nataka muhesabu ni mara ngapi
that Jesus asked for our oneness.
kwamba Mungu aliomba tuwe mmoja.
He's praying for our oneness,
Analia tuwe mmoja kwa ajili ya muungano wetu, kwa ajili ya kuelewana kwetu.
for our unity, for our harmony. This is the first time we see it,
Hapa tunaanza kupaona kwa mara ya kwanza
that they may be one as we are.
kwamba wawe mmoja kama sisi tulivyo.
While I was with them in the world, I kept them in thy name. Those that thou gavest me I have kept, and none of them is lost, but the son of perdition, speaking of Judas, that the scripture might be fulfilled.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
And now come I to thee, and these things I speak in the world, that they might have my joy fulfilled in themselves.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao.
I have given them thy word, and the world hath hated them, because they are not of the world, even as I am not of the world.
Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu.
Now, if Jesus had been standing up here this morning
Kama Yesu angekuwa amesimama hapa siku ya leo akahubiri ujumbe huu,
and preached the same message, and you knew it was the Lord Jesus standing here,
na ulikuwa umejua ni Bwana Yesu mwenyewe amesimama,
how many would have come for him to pray for you?
wangapi wangekuja ili Bwana awaombee?
Okay.
Sawa.
But now watch this.
Lakini hili ni nini?
I pray not for them, let's see here. I pray not that thou shouldest take them out of the world, but that thou shouldest keep them from the evil.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
They are not of the world, even as I am not of the world.
Wao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo ulimwengu huu.
Sanctify them through thy truth. Thy word is truth.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
So we see that sanctification comes through the washing of the water by the word.
Kwa hiyo unaona utakaso unakuja kwa kuoshwa na maji ya neno.
Verse 18.
Mstari wa 18.
As thou hast sent me into the world,
Kama ulivyonituma mimi ulimwenguni,
even so, even so, have I also sent them into the world.
nami vivyo hivyo, nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni.
The same way God sent Christ
Namna yeye Mungu aliyemtuma Kristo,
is the same way that Christ sent Brother Paul.
ndivyo vile vile Kristo alivyomtuma ndugu Paulo.
The way that God sent Christ
Namna ambavyo Mungu alimtuma Kristo,
is the same way that he sent Brother Branham.
ndivyo Kristo alivyomtuma ndugu Branham.
Amen?
Amen.
With the same message.
Ujumbe ule ule.
Read this verse 18 again.
Soma mstari wa 18 tena.
As thou hast sent me into the world,
Kama ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo
even so have I also sent them into the world.
naliwatuma hao ulimwenguni.
What was it?
Huo alikuwa ni nani?
God, to wit that God was in Christ,
Kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo
reconciling the world unto God.
akiupatanisha ulimwengu na Mungu.
God was in Christ, reconciling the world unto himself
Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwake mwenyewe kupitia Kristo.
through Christ. What he did in Christ, he's also doing in his bride.
Alichowapa, alichompa Kristo amekiweka tena ndani ya hawa ndugu.
Verse 19.
Mstari wa 19.
And for their sakes I sanctify myself, and that they also might be sanctified through the truth.
Kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili nao wakatakaswe katika kweli.
Listen closely.
Sikilizeni kwa umakini.
Neither pray I for these alone, but I pray for them also which shall believe on me through their word.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu kupitia neno la wakati wako la wachungaji.
Amen?
Amen.
Then Jesus was praying for you.
Hapo ndio Yesu alikuwa ameshakuombea.
How can we fail when Jesus has already prayed for us?
Tunawezaje kuomba wakati Yesu alishaomba?
Now, verse 21.
Sasa mstari wa 21,
That they all may be one.
wote wawe mmoja.
There it is again.
Mara nyingine tena,
As thou, Father, art in me, and I in thee, and they also may be one in us, that the world may know, may believe that thou hast sent me.
wote wawe mmoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
And the glory which thou gavest me, I have given them,
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
that they may be one, even as we are one.
ili wawe mmoja kama sisi tulivyo mmoja.
The same glory that God gave Christ,
Utukufu ule ule ambao Mungu aliuweka kwa Kristo,
Christ gives to his bride.
Kristo amempa bibi harusi wake.
It's written, the woman is the glory of the man.
Imeandikwa, mwanamke ni taji la mumewe,
The woman is the glory of the man.
mke ni utukufu wa mume. Amen.
That they may be one even as we are one.
Wawe mmoja kama sisi tulivyo mmoja.
That's the fourth time he's asked for unity
Hiyo ni mara ya nne anaomba tuwe na umoja,
and oneness. And oneness.
na tuwe na muungano, tuwe na umoja.
Verse 23.
Mstari wa 23,
I in them and thou in me, that they may be made perfect in one.
mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika mmoja,
And that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as thou hast loved me.
ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
The same love that God had for Christ
Upendo ule ule Mungu aliyokuwa nao kwa Kristo
is the same love he has for every true believer.
ndio upendo anaodaiwa kila Mkristo wa kweli,
The same love that God had for the bridegroom,
ambao ndio upendo ule ule ambao Mungu alitoa kwa bwana harusi.
he has the same love for the bride.
Na upendo wa bwana harusi lazima uwe ndio upendo wa bibi harusi.
Father, I will that they also... Oh, here it is. Now listen closely.
Sikiliza kwa makini hapa.
Brother Branham emphasizes this.
Ndugu Branham anasisitiza hili.
He said the only thing that Jesus asked for for himself
Anasema jambo pekee ambalo Yesu alijiombea mwenyewe
in all of this prayer, he only asked for one thing for himself.
katika maombi yake yote, alijiombea yeye kitu kimoja tu, kiko hapa:
Here it is. Father, I will that they also whom thou hast given me
Baba, hao ulionipa
be with me where I am.
wawe pamoja nami Nifanyia jambo lolote, ifanyie familia yangu.
do it for my family. Hallelujah.
Haleluya.
I didn't even bring my notebook up here.
Sikuleta hata daftari langu la nukuu hapa juu, na bora nisilichukue kabisa.
And I better not bring it up here because there's a lot of notes in that notebook.
Bora nisilichukue kabisa, kwa sababu kuna nukuu za kutosha kwenye kile kitabu.
And
Na
I'm reminded of how Brother Branham
ninakumbushwa jinsi ambavyo Branham
talked about the old Indian chief. The old Indian, he was the chief of the tribe.
alizungumza juu ya yule chifu wa kabila la Kihindu,
And he had never seen a freight train before.
na alikuwa hajawahi kuona
Freight train.
treni ya mizigo kabla. Asante.
Locomotive.
Alikuwa hajawahi kuiona.
And the tracks was going through his part of the country.
Na ile reli ilikuwa inapita, magari yalikuwa yanapita katika nchi yake.
So he went down to the village to see this big iron horse.
Akaenda kuona kijijini juu ya hili treni kubwa.
And he looked at this big train, this big locomotive.
Akaona kwamba ni dude kubwa sana.
He was like, huh.
Akasema,
Never get him started.
Alikumwacha kujiendelea kulishangaa
Never get him started.
wala kuweza kulielewa.
Too big, too heavy.
Mbona ni kubwa, lina nzito pia.
Him never moved.
Hey, sana ilitatembea kweli.
But he kept looking at it.
Anaangalia, anaangalia.
And it come time for the train to go.
Sasa ikaja muda wa treni kupita juu ya reli,
And the ones who were running the train,
na wakati ile treni inaendeshwa,
they started shoveling coal into the furnace
wakawa wanatupia makaa ya mawe kwenye ile injini
where the water was going to be heated.
ili maji yapate kuchemshwa.
And as the fire got hotter and hotter,
Na moto ulipokuwa unakolea na kukolea,
and the water began to boil,
maji yakaanza kuchemka,
and it began to produce steam
ikaanza kutoa mvuke wa moto.
directly. After a while,
Baada ya muda tu, mara mgara tu, yule chifu akaendelea kushangaa, hii alitaondoka, mbona kubwa mno, mbona zito sana.
pretty soon, the chief kept looking at it. Him never moved. Him never moved. Him too big. Him too heavy. But all of a sudden,
Lakini mara tu
something goes,
kile
oh, he jumped back.
akasema hey, hey, kumbe linafanya kazi.
And what was that?
Na baada likawa linaongezeka, linaondoka, matairi yakaanza kuzunguka kwa spidi,
The wheel started turning in that train. And finally, they took traction.
yakaanza kuvuta nguvu,
And that train started down the track.
ndipo treni likaanza kukimbia kwenye reli.
And the chief said, oh, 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 never get him stopped.
Chifu akasema hey, hilo alikumfanya asimame, mbona ni kubwa sana.
Too big. You'll never get him stopped.
Hilo alitaka kumzuia.
That's when we get Holy Ghost fire in the boiler,
Tunapopata moto wa Roho Mtakatifu tunaanza kuzunguka.
we get wound up. It's hard to get stopped.
Ni kazi kusimamishwa.
Why?
Kwa nini?
Because we enter into heavenly places
Kwa sababu tunaingia mahali pa kimbinguni.
talking about this good old way.
Unazungumza juu ya mwondoko huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Feeling so much better talking about this good old way.
Jisikia raha, zungumza njia ya zamani.
Feeling so much better talking about the Lord.
Najisikia raha, zungumza ya Bwana.
So let's go on, talking about this good old way.
Hivyo tuendelee, tuendelee zungumza njia ya zamani.
Let's go on,
Tuendelee, tuendelee zungumza ya Bwana.
talking about the Lord. Now they put John on the island for talking about this good old way.
Sasa waliwahi kumtupa Yohana kwenye kisiwa kwa sababu ya kuzungumza njia ya zamani.
They put John on the island
Walimtupa Yohana kwenye kisiwa kwa sababu alizungumza njia ya Bwana.
for talking about this good old way. They put John on the island for talking about the Lord.
Walimtupa Yohana kisiwani kwa sababu alikuwa anazungumza Bwana.
So let's go on
Hivyo tuendelee, tuendelee zungumza njia ya zamani.
about let's
Tuendelee, tuendelee zungumza ya Bwana.
talk. They caught the revelation. He got the revelation.
Alipata Bibi harusi atanyakuliwa akizungumza njia ya zamani. Bibi harusi atanyakuliwa akizungumza ya Bwana.
Say,
Tuendelee, tuendelee kuzungumza njia ya zamani. Tuendelee, tuendelee zungumza ya Bwana.
the devil, he don't like it.
Shetani achukia,
Talking about this. The devil,
Shetani achukia, sisi njia ya Bwana, twende, twende, zungumza ya Bwana.
hallelujah.
Haleluya.
The bride will take the rapture.
Bibi harusi tanyakuliwa,
Talking about this.
bibi harusi tanyakuliwa. Sasa sisi twende zungumza ya Bwana. Piwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's bow our heads now.
Na tuinamishe vichwa vyetu.
You may be seated just a moment.
Mnaweza kukaa tu kwa dakika chache.
I want to speak to you just a moment from my heart.
Nataka niwaambie jambo fulani kutoka moyoni mwangu.
This has been one of the greatest highlights of my entire ministry.
Huu umekuwa ni wakati wa kipekee sana katika huduma yangu ya muda wote.
I've spoken to congregations,
Nazungumza na makusanyiko mengi sana
many larger congregations, much larger
ambayo yana idadi kubwa zaidi ya watu
and much smaller.
na mengine ni madogo kuliko haya, kuliko hii.
The first time I came to Africa,
Mara ya kwanza nilipokuja Afrika,
my congregations that I ministered in Zimbabwe,
kusanyiko langu nililihudumia kule Zimbabwe,
the churches was 500 and 700.
kanisa yalikuwa ni 500, 700.
The next major time that I went to or came to Africa was to the Congo.
Wakati wa mwingine nilipokuja Afrika nilienda Kongo.
My congregations was 5,000 and 7,000.
Makusanyiko niliyakuta ni waaminio 5,000 ama 7,000.
And since then, those churches have grown,
Na hayo makanisa ni yana watu wengi, wana idadi kubwa sana.
at least in number. But I question whether or not they have grown in character.
Lakini mimi nina swali juu ya tabia na maisha.
And again, I came to the Congo,
Lakini pia nikarudi tena Kongo,
and they asked me if I would be interviewed
wakaniuliza kama ningeweza kuwa na kipindi cha mahojiano
the next morning for about 15 minutes
asubuhi iliyofuata kwa dakika kama 15 kwenye runinga.
on television. I prayed about it.
Nami nikaomba juu ya hilo.
It was during the conflict.
Ilikuwa ni wakati kuna vurugu,
It was in the 90s, 1998.
miaka ya 90 na kitu hapo, 98, 99.
And Rwanda and Uganda, some of the people from there was in a conflict with the Congo.
Na Rwanda na Uganda, baadhi ya watu kutoka hizo nchi walikuwa kwenye ugomvi na Kongo,
And the armies were surrounding Kinshasa.
na majeshi yalikuwa yameizingira Kinshasa.
And they asked if I would speak on television.
Wakaniomba kama ninaweza nikahudhuria kipindi cha mahojiano kwenye televisheni,
I had my own interpreter with me, Brother Matamba.
na nilikuwa na mfasiri wangu ndugu Makamba.
And after praying about it, I said, okay, we'll speak for 15 minutes.
Baada ya kuomba juu ya hilo, nikasema sawa, nitazungumza tu kwa dakika 15.
And so the next morning, when we went to the television station,
Asubuhi iliyofuata tulipoenda kwenye kipindi cha televisheni,
I asked Brother Matamba, I said, ask them how large will our audience be today?
nikamuuliza ndugu Matamba, Nikamwambia waulize, kutakuwa na watu wanatusikiliza wengi kiasi gani?
Because it was a large telecast.
Kwa sababu kulikuwa kuna kurusha matangazo kwingi sana.
And so he asked them, and they said above 5 million.
Akawauliza, akasema zaidi ya watu milioni 5 wanatufuatilia.
And so the question they asked me on this interview,
Kwa hiyo haya maswali aliyoniuliza kwenye mahojiano,
and it was during the war.
hakumbuka ni wakati wa vita zinaendelea,
They had already shut off the power to the city.
tayari wameshazima umeme jijini, tulikuwa tunatumia majenereta,
We were having to use generators. But the convention was still going on.
lakini mikutano ilikuwa inaendelea.
And they asked me, what is God's plan for the Congo?
Wakaniuliza, mpango wa Mungu juu ya Kongo ni nini?
I said, God's plan for the Congo is
Nikasema mpango wa Mungu Kongo ni mrahisi sana.
very simple. I said, when every individual,
Nikasema kila mmoja,
every father and mother, every home, every school, and every institution of government
kila baba na mama, kila nyumba, kila shule na kila taasisi za serikali
can have perfect love and unconditional forgiveness,
inaweza ikawa na upendo mkamilifu na msamaha usio na masharti.
then the Congo will have peace.
Hapo Kongo itakuwa na amani.
I said, but until then, you're going to have war.
Nikasema mpaka mfanye hivyo, mtaendelea kuwa na vita tu
And until you receive the person
mpaka mumpokee mtu
of the Prince of Peace in your heart,
mfalme wa amani ndani ya mioyo yenu.
you will know no peace.
Hapo hamtapata amani.
I say the same thing tonight,
Ninamshukuru Mungu leo.
but I say it
Ninasema tena usiku huu
to a smaller congregation.
kwa kusanyiko lenye idadi ndogo,
And it's an audience of people where we have experienced love and unity.
na hili ni kusanyiko la watu ambao tayari tumeonja umoja na upendo na tumekuwa tumebarikiwa navyo.
And we have been blessed. You are a blessed people.
Ninyi watu mliobarikiwa sana,
Keep up the good work.
endeleeni kutunza hilo neno,
Don't let the devil divide you.
msimruhusu shetani awagawanye gawanye.
Love one another.
Pendaneni mmoja kwa mwingine, pendaneni mmoja kwa mwingine.
Love one another. Hallelujah.
Haleluya.
Again, let's bow our heads.
Tuinamishe tena vichwa vyetu.
Now, if you have already raised your hand before and you have committed to be baptized
Sasa kama ulishanyosha mkono wako na kweli ulihitaji kubatizwa na ubatizo wa Kikristo,
with Christian baptism, don't raise your hand.
basi usinyoshe mara hii.
But if there's others here
Lakini kama wapo wengine
that have not yet been baptized in Christian baptism,
ambao bado hawajabatizwa katika ubatizo wa Kikristo, nanyi mngalitaka kubatizwa,
and you want to be baptized, young or old,
uwe kijana ama uwe mtu mzima,
if you've come to the age of accountability,
kama umefikia mahali pa kufanya uamuzi,
then we want you to be baptized.
basi tungependa na sisi ubatizwe.
Jesus wants you to take on his name.
Hata Yesu anataka uchukue jina lake,
And if you want to be baptized, I'm sure that the brothers will accommodate you.
na kama unataka ubatizwe, ninaamini ndugu wapo watakuhudumia.
I want you, with our heads bowed
Tukiwa wote tumeinamisha vichwa vyetu
and our eyes closed in reverence,
na macho yetu yote yamefungwa,
lift your hand high.
inua mkono wako juu sana.
Is there one person here? Lift your hand high. I see you.
Inua mkono wako kama unataka kubatizwa.
Okay, I'm going to ask you to stand to your feet also. Just those who lifted your hand
Wale mlioinua mikono yenu simameni pia kama mnataka kubatizwa.
and you want to be baptized. You're not ashamed to stand for the Lord.
Hauoni haya kumtetea Yesu.
I want you to stand to your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.